Nakwambia katika imani yao ya kidini, zile nguzo tatu: soma, abudu. Sasa kitu cha kwanza, kama wao wanasema kusoma, ina maana wale watu walikuwa na bidii. Angalia Hitler amewaua, angalia Farao alikuwa anawaua, anawapunguza, anawaangamiza. Hata Hitler akawaangamiza, lakini hawakukata tamaa, hawakuchoka, wameendelea kujifunza, wanasoma kwa bidii, wanajituma, wanajitahidi, wana mshikamano, wana upendo. Kwa mfano, ndani ya Israeli kuna kikosi cha usalama wa ndani ya nchi wanaitwa Shin Bet. Shin Bet hawa wenyewe kwa Kiebrania wanasema Megan Velo Yarae, yani invisible defender, mlinzi asiyeonekana. Aya, ukiacha hivyo hawa Shin Bet wana vikosi vidogo vidogo vingi, wakiwemo Shaldagi sijui 13, sijui wakiwemo nini. Hawa ni watu ambao kwanza wamejifunza mila na tamaduni nyingi za mataifa yote ya Kiarabu na mila zote za Waarabu, wanajua vizuri mpaka lahaja na kila kitu. Kwa hiyo watu wana uwezo mkubwa wa kupenya kule, wakajichanganya na wale watu, wakajua siri, wakazileta huku kwao na kujua nini wafanye, nini waepuke, nini kiweze kuwasaidia au wenzetu wana mkakati gani. Israel kuanzia chekechea, shule ya msingi mpaka chuo kikuu wanasoma Kiebrania, Kiarabu na Kiingereza. Kwa hiyo wale watu wana uwezo mkubwa wa kuelewa Waarabu kupitia media, magazeti, radio, TV, wanavisikiliza usiku na mchana kujua policies zao zikoje, wana plani nini, au watu wanachukulia vipi, na hata nje ya Israel, ukiwa labda London, ukiwa Paris. Kwa hiyo yule mtu anaweza akakaa pale akajichanganya na Waarabu, akaingia hata msikitini, asiongee Kiarabu, lakini anajua Kiarabu vizuri, anasikia Kiarabu vizuri, anasikia mikakati ya wale watu, anajua fikra za wale watu katika jamii, labda pale Paris au London au wapi. Kwa hiyo ni rahisi wale watu kujua mambo mengi ya wenzao kuliko hawa wenzao kujua mambo ya hawa wengine, kuliko Waarabu kujua mambo ya Waisrael. Kwa hiyo sio kwamba eti labda wale ni taifa teule, Mungu kawapa akili ya ajabu sana, uwezo wa ajabu sana. Hakuna kitu hicho, hakuna superhuman hapa duniani. Binadamu wote wako sawa, lakini kama mtajitahidi kusoma, mtajitahidi kuwa na upendo, kuwa na ukweli, kuwa na mshikamano, hivi vitu lazima vitawafikisha mbali tu. Kwa hiyo vitu vinawasaidia wale watu, kwa sababu wanakwambia Myahudi yupo tayari kufa kwa ajili ya kumuokoa Myahudi mwenzake. Wanasema Jew does not kill Jew. Israel ukiua we huwezi kuuawa, hakuna capital punishment Israel. Mtu aliyemuua Isaac Rabin, huyu Yigal Amir, amefungwa miaka 25 na mpaka leo kishatoka, yuko mitaani. Kwa hiyo wanasema Isaac Rabin amekufa, ni Myahudi. Tukimuua Yigal Amir tunazidi kuipunguza idadi ya Wayahudi. Kwa hiyo hatufanyi kitu. Kwa hiyo hivi vitu vinawasaidia sana watu, wana mshikamano mkubwa. Wao watu hawaamini Biblia, lakini wanatumia aya za Biblia katika vile vitu ambavyo vinaleta maslahi kwao. Kwa mfano hawa nani Shin Bet, katika moja ya zile nini zile moto utakuta wanakuambia kwamba in the multitude of counselors there is victory. Yani penye counselors, washauri. Kwa kule Israel counselor ni kama hawa wajumbe wa nyumba kumi huku Tanzania unaona. Wao wana mfumo wa wajumbe wa nyumba kumi. Mgeni anapopita pale katika kila mtaa, kama hawajulikani, yule mtu hawamjui, wanaenda kuripoti kwa yule mjumbe, yule kansela. Kansela naye ataripoti serikali ya mtaa kwamba hapa kuna mtu kapita, tumejaribu kumfuatilia mtaa huu hatujui, tumeuliza wenzetu mtaa wa pili nao wanaendelea kumfuatilia. Kwa hiyo serikali ya mtaa itaripoti mpaka wilayani, wilayani mkoani, mkoani, vitafika mpaka kwa waziri mkuu ambaye ndio head of Mossad. Kwa hiyo ile jambo litafuatiliwa, huyu mtu atakamatwa au kama ni hatari wataweza kuiepuka. Kwa hiyo ni mshikamano. Sasa wanakwambia penye wingi wa washauri there is victory, kuna ushindi. Kwa hiyo hawa watu hata katika Korani, katika Bible, vile vitu vizuri ambavyo vinajenga jamii wao wanavifata na wanavitumia practically katika maisha yao. Kwa hivyo vitu vimeweza kuwasaidia, vimeweza kuwafanya watu wafike mbali sana.
Pamoja na kuwa wamepitia misukosuko mingi, kwa mfano Holocaust kule kwa Hitler, tokea kwa Farao kama tulivyoongelea huku nyuma, na mpaka leo Ulaya na sehemu nyingine zote wanapoishi watu wanajitenga katika jamii zao. Ukienda katika sinagogi la Wayahudi, wewe mtu ambaye ni Gentile au wao wanasema Goyim, huwezi kuingia pale kwenda kuabudu, watakutimua na hawakuamini kwanza. Na hata ukienda katika zile klabu zao ukitaka kujumuika nao, wale watu yani wanaweza wakawa marafiki na wewe, lakini hutuamini. Kuna siku unaweza ukaja nyumbani kwako ukakuta vitu vimewekwa ndivyo sivyo. Yani kuna mtu sijui aliingia kwa kutumia njia gani, alifunguaje mlango akapenya akaja kukupeleleza. Kuna watu wengi wameshakuwa marafiki na wale watu, wanashirikiana kwa mambo mengi, lakini hali kama hizo zimeshawakuta katika majumba yao, katika apartment zao, katika flat zao. Kwa hiyo wale watu ni watu kwanza hawamwamini mtu kirahisi. Wale watu wanaaminiana wenyewe kwa wenyewe, wanapeana siri popote walipo duniani. Kwa hiyo hivi vitu mimi nafikiri ni moja ya vitu vimewasaidia kufika walipo leo katika vitabu vya dini, ambavyo ndio kitu kikubwa kabisa kwa mtu yoyote. Mtu yoyote anaheshimu dini, Muislamu utaheshimu Korani, Mkristo ataheshimu Bible. Wale wana Midrashi, wana Talmudi Yerushalmi, hizi ndio scripture ambazo wanafata katika ibada zao. Hivi vitabu vina nukta nyingi za maandiko ambayo yanathibitisha kwamba wao ni bora kuliko wanadamu wengine, ni bora kuliko mtu asiyekuwa na damu ya Kiyahudi. Kwa hiyo kuna maneno mengi ambayo kama utamsomea Myahudi au utamwonyesha Myahudi vile vifungu, hapa kwa nini inasema hivi, watakataa, watakwambia hiyo umeelewa literally, haina maana hiyo, wataruka. Kwa mfano kuna maandiko mle anasema kwamba Myahudi akimshambulia mtu asiyekuwa Myahudi ni sawa, lakini we Myahudi ukimshambulia Myahudi, basi ye Myahudi ana haki ya kukuua kabisa na ni sawa tu, lakini we huna haki ya kumuua Myahudi. Myahudi akija kuiba mali yako inatakiwa we ukubali na umwache, lakini wewe ukiiba mali ya Myahudi wakukamate wakuue. Haya ni maandiko yapo katika Midrashi, katika Talmudi. Midrashi na Talmudi hivi ni vitabu vitakatifu ambavyo ndio vimebeba misingi ya dini ya Kiyahudi ambayo kwa Kiingereza tunasema Judaism. Hii ni dini ya Kiyahudi. Wale watu hawafati dini ya Kikristo au dini ya Kiislamu. Wale watu wana dini yao ambayo wanaita dini ya Kiyahudi au imani ya Kiyahudi, Judaism kwa Kiingereza tunasema. Hii dini imebebwa na maandiko ya hivi vitabu ambavyo ni Midrashi na Talmud. Kwa hiyo ndio kama scripture, yani ndio vitabu vyao vitukufu vinawaongoza katika dini, katika ibada na katika shughuli zote za kidini. Na ukumbuke tu kwamba wewe mtu ambaye si Myahudi, wao katika Kiebrania wanasema goyim, yani Gentile kwa Kiingereza tunasema Gentile, mtu asiyekuwa Myahudi. Kwa hiyo wanaamini kwamba hata kuingia katika ibada zao haiwezekani na hauruhusiwi, kwa kweli hauruhusiwi, na wanasema hata Mungu hawezi kusikiliza maombi yako. Kwa hiyo labda itokee ubatizwe, usilimishwe kuingia katika Uyahudi, labda ifanyike, na kwanza upewe mafunzo maalum ya ibada na jinsi ya kufanya zile ibada, ndio unaweza wakisharidhika kwamba huyu sasa namna gani, ndio unaweza ukaingizwa katika ile dini na ukaanza kufanya ibada, na wanaamini kwamba Mungu anaisikia zaidi ile dini au anawasikia zaidi wao kuliko dini nyingine unazoziona au unazozisikia hapa duniani. Katika Talmudi tunaambiwa kwamba, nitakuletea baadaye sura na namba ya rejea hii, kwamba Myahudi anapokuja kumbaka mtoto wa mtu asiyekuwa Myahudi, hata kama ni mdogo wenye umri wa miaka 3, hakuna tatizo lolote. Lakini endapo asiyekuwa Myahudi atafanya hivi kwa Myahudi, basi huyu anastahili kuuawa moja kwa moja. Wakati Myahudi atakapofanya hili kwa asiyekuwa Myahudi, hawezi kuuawa na iko sawa tu. Sasa hili ni jambo ambalo unapozungumzia kitu kama hichi, ni jambo ambalo kwa mtu yoyote mwenye imani ya dini au mwenye imani ya Mungu ni jambo kubwa na la kushtusha unapozungumzia kitu kama kubaka. Kwa hiyo ukiacha hayo, kuna mengi na kuna rejea nyingi nitakuandalia, nitakuletea na nitakupa linki zake ukafungue ukaangalie sura kwa sura na nukta kwa nukta, uweze kuona uhalisia wa hivi vitu vilivyo Na wao kama wao wanapopewa vitu kama hivi watakukatalia, watakwambia hukuelewa maana yake, tafsiri yake hiyo haiko hivyo, wewe unaongea katika tafsiri literal tu, lakini hiyo haina maana hiyo, atakubabaisha, atakataa. Lakini hii inaonyesha wazi huu ni zaidi ya ugaidi, ni zaidi ya ukatili, ni zaidi ya imani ya Mungu, kwa sababu huwezi kusema unamwamini Mungu katika misingi kama hii, au Mungu alikuletea mafundisho akupe vitu kama hivi. Hivi vitu havina haki, havina usawa, kwa sababu tunaamini binadamu wote ni sawa na wote tumetoka kwa Mungu. Ndio mafundisho ya dini anatuambia hivi, wote tumetoka kwa Adamu, Adamu ametoka katika udongo. Kwa hiyo hii huyu kuwa rangi hii, kuwa taifa hili, kuwa kabila hili ni katika sehemu tu ya uwezo wa Mungu kutuonyesha uwezo wake ukoje. Ndio maana tumekuwa na lugha tofauti, tumekuwa na mila tamaduni tofauti, rangi za ngozi tofauti, lakini haina maana kwamba huyu mwenye rangi ya ngozi hii au mwenye kuongea lugha hii ni mbora mbele ya Mungu kuliko mwingine. Haina maana hiyo.